Nashukuru. Kwa majina naitwa Elias Mtunguja, ni mkurugenzi mtendaji wa Ultimate Finance, kampuni ambayo tunatoa mikopo ya haraka na ya dharura. Na kampuni yetu imeanzishwa mwaka 2013. Kwa hiyo mwaka huu tuna celebrate miaka 10, kwa hiyo ni 10th anniversary. Tumeona basi tuangalie kurudisha kidogo kwa jamii katika shughuli zetu tunazofanya. Tukaleta vifaa mbalimbali hapa ambavyo tunaona vitasaidia katika shughuli nzima ya kuhudumia wagonjwa hapa wa saratani na wagonjwa wengine. Vifaa tulivyoleta ni mashuka ya kuwahudumia wagonjwa, kuna diapers za adults pamoja na vyandarua ndio tulivyoleta, ambavyo kwa ujumla wake vina thamani ya karibu milioni 12. Yeah, kwa tumerudisha hiyo kidogo kwa jamii kama utaratibu wetu ulivyo, katika hali ya kushukuru, manake tunafanya kazi na wafanyakazi wa hapa na tunajua na wengine tunawahudumia wana wagonjwa ambao wako hapa. Kwa hiyo katika sehemu ni utaratibu wetu ambao tunaendelea nao kuanzia sasa. Tumetimiza miaka 10 na kuendelea, tutakuwa ni kila mwaka tunaangalia ni kipi tunaweza kuchangia japo kwa uchache.
Okay, kiwango cha fedha ambacho umekitaja ni kikubwa sana sana. Milioni 12 sio jambo dogo, na hospitali zipo nyingi, kuna Muhimbili, kuna Amana, lakini kwa nini Ocean Road?
Tunatambua tatizo la kansa lilivyo, na sawa kuna hospitali nyingi mikoani, lakini hii hospitali inapokea wagonjwa wengi kutoka mikoani na wengine wanafika wakiwa katika hali ngumu kidogo, katika hatua ambazo ni ngumu. Basi tumeona tuanze na hapa, then kadri muda unavyokwenda tutaangalia na sehemu nyingine, lakini tumeona tatizo la kansa lilivyo kwa upana wake na tumeona jinsi hospitali inavyohudumia sehemu kubwa ya jamii ya Watanzania. Basi tumeona kwa kuleta hapa tutakuwa tumegusa mahitaji ya watu wengi, sio tu hapa Dar es Salaam na mikoani ambao wengine wanakuja hapa Ocean Road.
Mambo. My name is Richard Pitt, and I'm a director with Ultimate Finance. And this wonderful gentleman, very proud to work with Elias, Superman.
Thank you.
And the team, super group of people. And it's very nice as a company to contribute a little bit back to the community, and that's why we're here today at the Cancer Hospital. Thank you.
Zawadi zimeletwa na ni miongoni mwa manesi hawa wauguzi wenyewe katika kituo hichi cha Ocean Road, hospitali kubwa saratani. Labda majina yako, jitambulishe na umepokeaje hii?
Sawa, naitwa Chausiku Chapchapu, ni meneja uuguzi na mwakilisha mkurugenzi wa huduma za uuguzi. Tunashukuru kwa zawadi, kwani zawadi ni msaada mkubwa sana kwa wagonjwa wetu. Kwa siku tunalaza wagonjwa karibu 350. Kwa hiyo mashuka tunabadilisha karibu mara tatu kwa siku. Kwa hiyo msaada wa mashuka ni msaada mkubwa sana, utafanya wagonjwa wetu wakae katika mazingira masafi na salama. Pia vyandarua, unajua mazingira ya Dar es Salaam kuna mbu na chandarua haziwezi kukaa muda mrefu, kikaa inaharibika. Kwa hiyo hii itatusaidia hata zile tulizonazo zikiharibika tuna zingine za kuweka. Sisi tunashukuru sana, natoa rai kwa wengine wajitokeze kuwasaidia wagonjwa wetu wa saratani, kwani tunajua huduma matibabu ya saratani yanachukua muda mrefu sana, zaidi ya mwezi mmoja mpaka mwezi miwili. Kwa mgonjwa akiwa wodini anahitaji zile huduma za msingi zote apate. Sasa ndugu anatoka Mwanza, ndugu kuja kumuona inakuwa ni changamoto. Kwa watu wakijitoa hivi wanafanya wagonjwa wetu wawe wana amani, wanajikuta nao wanajaliwa na wananchi wa Tanzania wenzao. Mimi natoa shukrani kwa niaba ya mkurugenzi wa taasisi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mimi naitwa Halima Amos, ni branch manager Dodoma branch. Tumekuja hapa leo kwa ajili ya kuona ndugu zetu. Tunajua saratani ya matiti ni inagusa watu wengi mbalimbali. Kwa hiyo kwa siku ya leo tumekuja kujumuika nao, tumetoa msaada kwa namna moja tulivyoguswa. Ila pia nilikuwa nataka nigusie mikopo yetu tunayoitoa. Tuna mikopo tunatoa kwa ajili ya watumishi wa serikali na watu wa benki. Kwa watumishi wa serikali na watu wa benki wote wanatakiwa wawe na kitambulisho cha kazi, cha uraia, bank statement ya miezi 2 kwa muda atakaokuja, kitambulisho cha kazi na cha uraia. Ofisi zetu ziko maeneo mbalimbali, tuko hapa kwa Dar es Salaam, tuna matawi mengi, tuko mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wote wanaofanya kazi serikalini kwa ajili ya mikopo yetu. Ni mikopo rafiki kabisa ambao unaweza ukachukua ukasolve changamoto za haraka haraka. Ni hayo.
Ilikuwa ni utoaji wa baadhi ya vitendea kazi katika hospitali ya Ocean Road, lakini pia ilikuwa haijaishia hapo. Kikosi hichi tena kimefika, Ultimate Finance imefika hapa Coco Beach, na kubwa zaidi ni kama unavyoona ni usafi wa kiwango kikubwa zaidi. Hakuna ubisho, hakuna nini. Labda hii nayo pia kwenu mnaichukulia vipi?
Hii kwetu pia ni sehemu pia ya kujitolea kwa jamii, kwa sababu hii beach inatumika na sehemu kubwa ya wananchi wa Dar es Salaam, na vile vile kutoa message kwa wote wanaokuja kutumia hii beach. Sehemu hii ni nzuri ya kupata burudani, basi tuangalie takataka tunazokuja nazo au tunavyokula, tuhifadhi katika mazingira mazuri ili maeneo yetu ya beach yaendelee kupendeza na tuendelee kuvutia watu wengi kuja hapa. Kwa hasa ni kutoa message kwamba shughuli ya usafi ni ya kila mmoja. Unavyokuja kupata burudani, basi pia uwe na wajibu wa kuhakikisha kwamba unaacha eneo hili liko safi. Kuja na timu yetu yote ya Ultimate Finance, vile tunatimiza miaka 10 pamoja na kutoa vifaa kule hospitali ya Ocean Road, tumeona tuje pia hapa kwa ajili ya kutekeleza hili jukumu la usafi. Kwa hiyo tutachukua eneo kubwa tu hapa la mpaka kule kwa ajili ya kufanya usafi.